Ilala oye! Haya, diwani mwenye kata.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama, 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 Rais wetu jema, mama, amiri jeshi mkuu, mama,
CCM oye! Haya, Kitabu, Nasibu na majina mengi sawa. Sasa majina yako yote utayataja. Hawa ndio wanajangwani na hii ndio kata yako. Utazungumza na dakika kadhaa, utaomba kura. Baadaye tukimaliza tunampisha mheshimiwa mbunge anakuja kumaliza batwa. Haya, kazi kwako.
Kigoma ni ile ile. Kigoma mnasemaje? Tabora ni ile ile. Tabora vipi?
CCM oye! CCM ni ile ile na watu ni wale wale. Mwambie jirani yako watu ni wale wale. Mheshimiwa mgeni rasmi, mzee wetu, katibu wa siasa na uenezi wa wilaya Mwenye Mkuu Sangalaza, Mheshimiwa mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Ilala, Mheshimiwa Zungu almaarufu Kapish, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wengine wa kata jirani, madiwani wateule wenzangu wote walioko hapa, kamati za siasa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitafanya mambo matatu kwa haraka haraka kabisa. Kwanza, kwenye kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, nitamwombea kura mzee wetu Musa Azzan Zungu, lakini nitajiombea na mimi kura, na mwisho nitasema kwa nini nilikuwa na shauku ya kutaka uongozi. Mama, sasa hivi dunia inashuhudia mwanamama mahiri sana kupata kutokea katika dunia hii ambaye anafanya mambo makubwa sana. Tunaelezwa kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 kuja 2025 umetekelezeka kwa kishindo na yote yaliyotekelezwa yanaonekana kwa macho kabisa. Kwa mantiki hiyo sasa tunakuja tena kumwombea kura Mheshimiwa Rais ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aendelee sasa kutusimamia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Mambo mengi yamekuja mle kwenye ilani ile, na kiukweli kabisa mambo makubwa na yajayo yanafurahisha. Mambo mengi ukiangalia sasa hivi, ukisema tu nyuma yangu hapa kuna mradi mkubwa kabisa, achana na miradi mikubwa ambayo wengi tunaifahamu, miradi mikubwa ya kimkakati, lakini hapa nyuma pia kuna mradi mkubwa sana. Huo pia tunapaswa kuwazungumzia na kuwaeleza watu. Ni kufumba tu na kufumbua, kesho kutwa wakati ambapo tutakuwa tunatokea Ubungo kuingia sasa kwenye jiji la Dar es Salaam kupitia barabara ya Morogoro Road, ukifika Magomeni wewe utapaa moja kwa moja, utakuwa unaelea juu kwa juu, unakuja kutokezea fire. Hayo yote ni mambo yanayotekelezwa katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mzee wetu amefanya mambo makubwa sana kwenye jimbo letu la Ilala, hakuna asiyefahamu, wote tunafahamu. Lakini wakati mwingine tunajizima data tu kuona kwamba hajafanya chochote. Huyu ni mwamba ambaye amefanya mambo makubwa sana, na sasa sisi tutakwenda kumsaidia yeye, kumsaidia pia Mheshimiwa Rais kufanya mambo makubwa sana katika ilani hii ya 2025. Mimi binafsi ninawaomba ninyi nyote kwa unyenyekevu mkubwa mnichague ili niweze kuwa mtumishi wenu wananchi wa kata ya Jangwani. Wana Jangwani wenzangu, sisi sote changamoto zetu tunaziishi, na mimi ni mmoja wenu ambaye tunaziishi hizi changamoto hizi kila uchao. Kwa mantiki hiyo sasa nikaona mimi nina dhima na uthubutu Lakini pia nina uwezo wa kuweza kusimamia maendeleo kwenye kata yetu ya Jangwani. Kuna mambo mengi tutafanya kuanzia kwenye masuala ya ajira kwa vijana, lakini pia wakina mama, watu wenye ulemavu na makundi maalum. Mimi nisishindwe kulizungumzia tatizo letu lingine ambalo mimi binafsi nayo nilikuwa nikilishughulikia. Tuna tatizo jingine la vijana wetu kushughulika na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kutumia taasisi ninayoiongoza tumefanya kazi kubwa sana ya kusaidia hao vijana kwenda kupata matibabu, lakini pia kuwawezesha kwenye shughuli za kufanya. Kwa kufanya hivyo sasa tutaendelea kufanya hiyo kazi kwa ukubwa. Kwa maana hiyo tutakwenda kuleta maendeleo katika kata yetu ya Jangwani. Wote tunajua Jangwani tunahitaji mipango, Jangwani tunahitaji uchumi, kwa maana sisi si watu ambao tunahitaji pembejeo, hatuhitaji kitu chochote. Yaani sisi tunataka tufanye biashara, tupate hela, tufanye maendeleo, si ndivyo ndugu zangu? Kwa mantiki hiyo sasa tutakuja na mipango mbalimbali, tutakuja na bunifu mbalimbali za kutuwezesha sisi kufanya shughuli zetu za kibiashara na kutengeneza fedha na kubadilisha maisha yetu. Wakati huo mzee wetu Zungu yuko kule bungeni anatuombea sisi mipango mingine. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Zungu tukiweka alama ya kujumlisha kwenye kata ya Jangwani tutakuwa na mipango. Lile ambalo Mheshimiwa Zungu analifanya, mimi pia nimeendelea kusoma kutoka kwake. Ni mtu ambaye anafikika, ni mtu ambaye tunakaa naye kwenye majamvi. Sasa mimi pia nitakuwa ni mtu ambaye nafikika ili kuweza kutega sikio langu na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na kuzitolea majawabu. Nitakazoziweza mimi mwenyewe nitaziweza. Hawezi mtu akaniambia mimi sina sukari leo nyumbani nikamwambia ngoja kwanza niende kwenye baraza nikamwambia sukari. Hapana, nayo yaweza nitayafanya mimi mwenyewe. Kwa mantikio, ndugu zangu, ninaomba mnipe kura nyingi za kutosha, bila kumsahau Mheshimiwa Rais, mumpe kura nyingi, na Mheshimiwa Zungu naye pia mumpe kura za kishindo. Lakini mwisho, angalau sio kwa umuhimu, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kwa kuonyesha kwamba kwa kuniteua mimi, maana yake kimeonyesha kwamba kina imani na mimi, na mimi pia kama anavyosema ndugu yangu jirani Sheta kwamba imani inalipwa kwa imani. Mimi sitokiangusha chama changu cha Mapinduzi, sitowaangusha wapiga kura wangu, wala mimi mwenyewe sitojiangusha. Kwa hiyo tutashirikiana katika kuleta maendeleo. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Ngoja, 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 subiri. CCM oye! Mmemuona mgombea wenu huyu? Mgombea wa Jangwani mmemuona? Mtampa? Tutampa? Mnampa nini? Hapo mbele mtampa? Mtampa nini? Na huko nyuma naye mtampa? Mnampa nini? Weka mdundo sasa ondoke.